Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
حمد لك ربي كثيرا، أحمدك ربي حمد الشاكرين الأبرار الأخيار المتقين. الحمد لله رفع السماء بقدرته وبسط الأرض بقوته، اصطفى ميكائيل لحمل رسالته، واصطفى ميكائيل لقطرته، واصطفى إسرافيل لنفخته، واصطفى ملك الموت لقبضته. نبئوني عن العرش وحملته، نبئوني عن الكرسي وعظمته، نبئوني عن الصراط وزلته، نبئوني عن الميزان وخفته، نبئوني عن القيامة وروعته، نبئوني عن آدم وعن كلمات توبته، نبئوني عن محمد ومولده وهجرته وآله وصحابته وأزواجه وأبنائه، فالكل يوم القيامة بشفاعته. أشهد أن لا إله إلا الله خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير النبي أرسل، وأتم علينا النعمة بأن جعل لنا الإسلام دينا شرعا. أشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم سيد السادات والنبي العدنان العبقري. اللهم صل وسلم عليه في الأولين، اللهم صل وسلم عليه في الآخرين، اللهم صل وسلم عليه في النبيين، اللهم صل وسلم عليه في المرسلين، اللهم صل وسلم عليه من يومنا هذا إلى يوم الميثاق والميعاد. فيا أيها المشتاقون إلى شفاعة أحمد صلوا عليه وسلموا تسليما. أما بعد يا جماعة، حياكم الله جميعا، فحياكم الله وبياكم ورعاكم وجعل الجنة مثواكم. وخطبي الجمعة من شهر ربيع الأنور ربيع الأول أمامكم وقضيتكم. يقول تبارك اسمه المجيد رب الأرض والسماء: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم قالوا أقررنا وأخذتم على ذلكم إصرا قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. Waheshimiwa waumini wenzangu, bikulli adabin wa ihtiram wa badi kulli dhibadi wa bismillahi abda, kwa heshima na taadhima na adabu zote niko mbele yenu, na hivi punde nimemshukuru Mwenyezi Mungu, mmesikia rehma na amani nimeziomba zishuke kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu awe radhi na masahaba, aiokoe familia ya mtume popote ilipo. Waheshimiwa, leo tena kwa ihsani na taufiki ya Mwenyezi Mungu tunakutana ndani ya siku tukufu, siku ambayo khuliqa Adam. Hii ndiyo tarikhi, ndiyo historia ya mwanadamu inaanzia siku ya Ijumaa. Historia ya mwanadamu huyu unayemuona na wewe ukiwemo, historia yake inaanzia siku ya Aljumaa. Fiha khuliqa Adam. Ndani ya Aljumaa ndiyo siku ambayo aliumbwa mwanadamu au aliumbwa Adam, mwanadamu wa kwanza. Adamu kiumbe wa kwanza katika viumbe wa kibinadamu. Kwa lugha fupi, leo ni siku kubwa, ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ama kuumbwa Nabii Adam alayhi salam. Kwa Ijumaa ya leo ni tarikhi ya 21. Leo mabwana waheshimiwa, ni tarikhi ya 21 Rabi'in al-Awwal am Rabi'ul Anwar, mwezi wa mfunguo 6 mwaka wa 45 baada ya 1400, hiyo ni Hijri. Kwa hivyo basi tuna Ijumaa leo na insha Allah tuna Ijumaa nyingine ambazo zitakamilisha mwezi huu wa kihistoria alladhi yaishna fiha وتحدثنا ونتحدث وسنتحدث عن أعظم حادثة التاريخية في تاريخ الإنسانية من لدن آدم. Mwezi huu ndugu zangu, kama mtakumbuka, ndiyo mwezi ambao kwa makusudi kabisa, si kwa bahati mbaya, tulizungumza na tunazungumza na tutaendelea kuzungumza tukio zito kubwa la kihistoria linalomhusu mwanadamu. Mwanadamu hajawahi kutokewa, hajawahi kusomeshwa, hajawahi kusikia, hajawahi kusoma, hajawahi kuambiwa tukio kubwa la dunia hii kama tukio la kumbukumbu ama tukio la kuzaliwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. A'dham haditha at-tarikhiyya fi tarikh al-bashariyya min ladun Adam, tukio kubwa la kibinadamu ambalo halijawahi kutokea tangu Adam ila an yartha Allahu al-ardha wa man 'alayha, mpaka dunia hii Mungu ataitandua. Hakuna tukio kubwa zito zuri lenye kuvutia, lenye mambo, lenye nini, lenye nini, lenye nini, adidi ila akhiri, kama la kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal yawma yatura wa ya marhaba akhwanna ahbab wa hubab akhwanna, سنعيش في هذه الدقيقات بكليمات رقيقة رقراقة رقيقات مع مولد الرسول ومع الصلاة على النبي العدنان. Ndugu zangu, dakika chache zilizobakia kabla tujasimama kwa swala ya Ijumaa ya leo, tutazungumza tena baadhi ya mambo ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini na ubora wa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya mambo naomba niyaweke mbele yenu tukashughulike nayo. Hii ni zawadi ambayo tutaitoa leo ili kila mmoja atakapoondoka, fala yalumanna illa nafsa, fala yalumanna ya ikhwa ahbab wa hubab akhwanna, fala yalumanna illa nafsa, kila mtu asimlaumu yoyote ila akajilaumu mwenyewe kwa uvivu wake, mwenyewe kwa ubize wake, mwenyewe kwa maovu yake, ajilaumu mwenyewe, asije akatafuta mchawi, kwa sababu tunataka tuweke sirri min asrari as-salat ala Taha ala nabii al-adnani nabii al-abqari. Sallu wa sallimu ala hadha kalamuhu. Ndugu zangu, tunataka leo tuzungumze kwa dakika zitakazobakia habari za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ulida alhuda falkainatu dhiya wafamu zamanu tabassuman wa thana. Sheikh Maulana Ahmad Shauqi Bek ametuambia kwamba tukio la kuzaliwa Mtume, dunia imepata mwanga, dunia imepata mwangaza, imepata umeme, imepata taa. Kuzaliwa Mtume dunia ilikuwa ni kama umeme umekatika. Kuzaliwa Mtume ndio kama vile umeme umewaka duniani. Kwa hiyo kila mtu anaweza akafanya mambo yake, mwenye kunyoa, mwenye kunyosha nguo, mwenye kuangalia, mwenye kuchaji, mwenye kutani, alimradi kila mtu atakuwa katika shughuli zake mbalimbali akizifanya, kwa sababu ulidal huda falkainatu dhiya. Marhaban bikum mujaddada. Sasa karibuni waheshimiwa. Ndugu zangu, dunia imeshuhudia sehemu mbili na inaendelea kushuhudia sehemu mbili. Dunia ya sasa, kuna kundi la watu wachache linaumia kwa watu kumzungumza Mtume, kushareheka na kufurahi, kukusanyika na kumzungumza Mtume, kumsifu Mtume, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuonesha mapenzi yao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna watu hili linawauma sana. Kwa hiyo makundi yamekuwa mawili, kuna kundi linazungumza Mtume na kundi linaona kwamba kuzungumza Mtume sallallahu hapana. Na haya mambo tuliyazungumza wiki iliyotangulia kwamba yoyote Yeyote mwenye chembe chembe za Ibilisi, mwenye vinasaba na Ibilisi na sheitan, lazima kuzaliwa mtume kumuume, kumuudhi, kumshughulisha, hafurahi, hana furaha. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ranna arba rannat, yani sarakha arba sarakhat, zamjara arba zamjarat. Ibilisi alipiga kelele kwa mara ya kwanza, yani rannat fi hadha al-kon, fi al-kon arba marat. Ibilisi alipiga kelele kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea kelele ya Ibilisi kama hiyo mara nne duniani hapa. Mara ya kwanza alipofukuzwa peponi, akalaaniwa, akafukuzwa kwenye huruma za Mungu, turda min rahmatillahi. Wallahi ranna rafa'a sautahu bisurakhin shadid, alitoa sauti kali sana kubwa sana ya kulia kilio kizito. Anajuta, lakini haithu la yanfa'u nadam, sehemu ambayo majuto ya kumsaidia, akabakia mal'un ila yaumi yub'athun. Qala innaka minal mundharin ila waqti yaumi ma'lum, mpaka siku Mungu atakamuondoa. Lakini akalia siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo watu wote siku aliyozaliwa Mtume inawaumiza, inawashughulisha, inawanyima raha. Sasa fama huwa almiladu ya tura wa ya marhaba akhwanna, jamani, hivi kuzaliwa ni nini? Ndani ya Qur'ani kuzaliwa kumezungumzwa ni jambo la kuchukiza? Ndani ya Qur'ani kuzaliwa ni jambo la kuchukiza ama la kufurahisha? Na mtu ukifurahi, ukakusanyika na rafiki zako mkafurahi, mkafanya mambo mazuri na nini, ni jambo baya? Hapana. Ndani ya Qur'ani zaidi ya aya 4-5 zinapozungumzia tabiri ama taarifa za kuzaliwa manabii, zinatuambia ni furaha, ni taarifa njema, ni bishara, furahini. Mwenyezi Mungu anasema tabaraka ismuhul majid, wabasharnahu bighulamin halim, wabasharnahu bighulamin halim. Wa hadha kana hikayat an Ismail. Historia ya Nabii Ismaili wakati anazaliwa, taarifa zilianza kabla hajazaliwa. Yani Mwenyezi Mungu tabaraka ismuhul majid wa rabbul ardh was samaa alimpa taarifa Nabii Ibrahim kwamba utapata. Wakampa taarifa za kupata mtoto mwema, mtoto mwenye maadili, mtoto mzuri, taarifa nzuri. Kuzaliwa, Mungu amesema ni taarifa ya kufurahisha. Kuzaliwa mtu ni jambo la kufurahisha, ni jambo linaleta furaha ndani ya familia. Mke na mume wakipata mtoto wanafurahi, babu na bibi, babu wa upande wako na upande wako wakipata mjukuu wanafurahi, mjomba wa huku, baba mdogo wa huku, shangazi wa huku wakisikia mtoto ndugu yao amepata wanafurahi. Kwa hiyo kuzaliwa asili yake ni jambo la furaha, na ndio maana Mungu anasema wabasharnahu bighulamin halim. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yubashiruka biyahya, inna Allaha yubashiruka biyahya. Anamwambia Nabii Zakaria alayhi salam kwamba Mungu anakupa taarifa za furaha, taarifa nzuri njema za kuhusu kupatikana kwa Yahya. Kwa hiyo miladul anbiya ya tura, miladul anbiya, miladul anbiya au maulidul anbiya alkiram, maulidul anbiya alkiram, kuzaliwa kwa mitume, farhatun wa bushra wa eidun. Wallahi khudh hadha, khudh hadha ya tura ya marhaba akhwanna, khudh hadha, chukua hii ndugu yangu, taarifa ya kuzaliwa mtume yoyote ndani ya Qur'ani na kwenye Uislamu, sisi tuna taarifa hiyo, inaitwa ni bushra, inaitwa ni farha, inaitwa ni idu. Idu yani ni taarifa ya kufurahi, ni jambo la kufurahisha, lakini ni sikukuu. Hiyo ni Qur'an mabwana ya tura marhaba akhwanna. Miladul anbiya alkiram indana Nihnu almuslimuna miladuhum bushra wa farha wa eid. Ni taarifa nzuri, ni sherehe, ni sikukuu. Mungu anamwambia Nabii Mama Maryam alayha salam, anaambia inna Allaha yubashiruki bikalmat minhu ismuhu almasih Isa ibn Maryam. Mungu anakupa taarifa za kufurahisha, taarifa nzuri sana, taarifa njema. Chukua taarifa nzuri za kufurahisha, utapata mtoto kutokana na neno la Mungu. Mtoto huyo ataitwa Isa ibn Maryam. Hii taarifa alipewa Maryam kabla Isa hajazaliwa. Taarifa nzuri. Hata tu mtu akiambiwa ukienda hospitali uko na mkeo au kwa dada yuko na mumewe, kwenda kucheki kwamba labda sijui labda atakuwa labda ni she's pregnant man, no? Labda huyu binti ana mimba na hivi, tunakwenda kupima kule. Akipimwa afu daktari anamwambia, taarifa anayotoa daktari, mimi nilivyokumbuka kwa nyuma, anamwambia hongereni. Nini daktari? Anasema hongereni wallahi. Bi mkubwa hapa Mungu amejalia ameshika ujauzito. Watu wanafurahi pale, hayo sana, makina vyapati, kuna soda, yani vishuko vikifika pale kutoka mbinguni. Vyuku hivi al-khasri, wasikia sana. Almradi mambo yaje mazuri. Hawakuomba maugali ugali na mamihogo. Waliomba chakula cha kile ambacho kinataka maandalizi. Anaweza Mungu wako kutuletea, sio atuletee kutokea hivi wala huku wala huku, kitoke mbinguni kishuke hasa. Hal al-istifham hina haina ya tura. Hal yastati'u, yani wanauliza hivi kauli Mungu wako anasema kila kitu anaweza hivi na ile anaweza. Isa akamwambia ittaqullah, hal yastati'u rabbuka an yunazzila. Wenyewe walikuwa wanataka Waisraeli kila siku chakula kio kinashuka, kila siku kio kinashuka, yani leo kishuke, kesho kishuke, yani wenyewe wabakie kulala tu basi na kushikashika mawasaf na nini ghasia Instagram, alimradi tu wasifanye kazi yoyote. Isa akaona hii sio tabia ya binadamu hiyo. Binadamu lazima afanye kazi, lazima ushughulishe mwili wake, lazima awe mbunifu, lazima afikirie, lazima afanyaje. Sasa unataka tu ukae tu kansaga, umejitupa kansaga tu mami. Akasema ittaqullah, muogopeni Mungu nyie, fanyeni kazi, shughulikeni. Lakini ili kuwathibitisha kwamba Mungu anaweza hilo, akasema rabbana qala rabbana anzil alaina maidatan minas samaa takunu lana idan li awwalina wa akhirina warzuqna wa anta khairur raziqin. Ili kuonesha Mungu anaweka, akaombea mara hiyo mara moja tu. Wenyewe wataka kila siku, akasema hapana. Lakini ili mjue Mungu anaweza, ewe Mwenyezi Mungu tushushie chakula, tushushie na yeye mwenyewe akiwemo. Chakula hicho kiwe ni sikukuu kwa sisi na mpaka watu wa mwisho, iwe ni sikukuu. Mungu akawashushia chakula. Wa khabarun tawil, habari ni ndefu. Sasa kama kushushiwa chakula kwa Bani Israil imekuwa ni sikukuu, jamani, hebu uchukueni kati ya kushushiwa chakula Bani Israil na kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ipi inastahili iwe sikukuu ya ukweli? Kuzaliwa Mtume na kushushiwa chakula Bani Israil, eti ile iwe Idi, yani siku ya sikukuu, alafu siku ya kuzaliwa Mtume iwe ni siku ya kawaida kama mtu hadhi ghair maaqul, hadha yani hadha ghair maaqul, hii wala haingii mambo, sio kama mtanifahamu vizuri. Siku ya kushushwa chakula cha Bani Israili wa Israeli ni sikukuu tena lil awwalina wal akhirin, lil awwalina wal akhirin, kwa watu wa zangu na tangu na mpaka wa mwisho ni sikukuu. Kwa nini siku ya kuzaliwa Mtume Nabii al-Adnan, nurun mubin, laqad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, nur Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadha ghair maqul ya tura marhaba akhwana, hii mabwana haingii. Kwa hivyo nimeona niwakumbusheni kwamba watu wanapozaliwa, wanapozungumzia kuzaliwa Mtume ni sherehe, ni furaha. Hunaka ya tura wa marhaba adilla min kitab wa min sunna wa min al-aqwal al-fuqaha wa al-ulama wa hunaka al-shubahat wa rudud. Haya mambo sio ya kuokota okota, na ndio maana al-Qur'an jullu al-Qur'an min awwalihi ila akhirih yasfu an-nabiyya wasfan baligha Wa yuthna alayhi ijmalan wa tafsila. Ndio maana Qur'ani inamzungumzia mtume kwa sifa mbalimbali. Amezungumzwa kila kiungo, mtume amezungumzwa kwa sifa. La amruka innahum la fi sakratum la yamahun, mpaka umri wake mtume, siku zote alizoishi duniani Mungu amezizungumza na ameziapia. Walam yaqsimullah, Mungu hajawahi kuapa kwa uhai wa mtu yoyote, ila ameapa kwa uhai wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukhtim kuleimat raqiqata wa raqraqa uqaiqat. Ngoja nimalize maneno yangu kwenye hutuba yangu ya kwanza. Haya mabwana, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Nyie mnajua kama Mwenyezi Mungu anafanya ibada? Fi hadhihi dunya wal ukhri hunaka ibada alwahid alfarid ya'maluha rabbuna, al-ibada ya'maluha rabbuna wa hi as-salatu was-salam ala rasulillahi was-salatu was-salamu alayka ya musalli ala rasulillah. Kuna ibada, inna Allaha la yusalli, Mwenyezi Mungu haswali swala tano hizi. Mungu haswali swala tano. Mwenyezi Mungu hafungi Ramadhani wala sunna, hasomi Qur'ani. Mwenyezi Mungu hasomi Qur'ani, ndio maneno yake mwenyewe. Mwenyezi Mungu haendi haji, Mwenyezi Mungu hatoi sadaqa, Mwenyezi Mungu hasimami swala za usiku, haowi, hafanyaje, ibada nyingi zote hafanyi isipokuwa alwahid, ibada moja tu Mungu anafanya ibada. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, yusalluna, yusalluna tufidu listimrar lianna hadha fi'l mudari'. Mungu paka sasa na kesho na kesho kutwa, kana wa mazala wa sayazallu, kana wa mazala wa sayazallu yusallu ala nabii sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anamswalia mtume. Ibada peke yake anayoifanya Mwenyezi Mungu ni ibada ya kumswalia mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndugu zangu, ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha alladhina amanu, hizi aya hizi nyie wengi, kulluna naqra'u alquran wa ba'duna hufaz, tunasoma Qur'ani, wengine tumehifadhi. Hii aya inayoanza ya ayuha alladhina amanu, hizi aya ndani ya Qur'ani ziko aya 89, am yani ayuha 89, ziko aya 89 zinazosema ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha alladhina amanu, ziko 89 na zote zimeanza, zote zimeanza, ima itakuwa zimeanza mwanzo wa sura ama zimeanzia mwanzo wa aya, zote ziko 89. Rakiz hina, rakiz, rakiz yani, sikiliza uzuri hapo. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum siyam, ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawm al-jum'ah, ya ayuha alladhina amanu la tulhikum amwalukum, ya ayuha alladhina la ta'thiru, ya ayuha alladhina amanu, ziko aya 89. Na kuna sura mbili haswa zimeanza kwa ya ayuha, suratul Maida na suratul Hujurat, zimeanza kabisa ya ayuha alladhina amanu. Lakini hii aya niliyosoma hivi punde, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ndiyo aya peke yake ndani ya Qur'ani. Ile ya ayuha alladhina amanu ipo ndani katikati ya aya, yani zingine zote zimeanza, zote aya 89 zimeanza ya ayuha alladhina, mwanzo wa aya ama mwanzo wa sura, lakini hii peke yake ndiyo imeanzia katikati ya aya. Inna Allaha, hii ni aya ya 56 surat Ahzab. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Lesh atadruna lesh ya turu ya marhaba ikhwan, kwa nini? Mnajua ni kwa sababu gani? Kwanza hii aya ina asrari na mambo mengi, ina mambo mengi hapa. Inna Allaha, alafu kule sallu wa sallimu alayhi wa sallimu taslima, yani mwisho mtumi, mwanzo amekaa Mungu.
Katikati ya ayyuhalladhina amanu. Madha yufid? Nini mtume na Mungu anataka tupe siri gani hapa? Yeye ameweka mwanzo, huku akamweka mtume kati mwisho, akalafu sisi akatuweka katikati pale, kwamba sisi laqad qumna wajtama'na bainal karimaini fama baluka alla tastafida bihadhihi alkarim karama. Yani Mungu ametuweka kati ya utukufu mbili na huruma mbili, huku utukufu wa Mungu, huku utukufu wa mtume. Sawa sawa, sisi tuko katikati. Ni hatari, ni ajabu mtu aliyo katikati ya karama mbili, ya tukufu mbili, atoke akiwa mwenye hasara, atoke akiwa sio mtu mwema, asifaidi chochote. Yani umekaa kati ya mtu anayetoa milioni na watu wa upande wa kushoto anatoa milioni 500,000, wewe upo katikati yake hapo, utakosaje fedha? Yani mtu huko anagawa fedha, huku mwingine anagawa fedha, wewe upo katikati yako na uko peke yako. Kwa nini usipate fedha? Kwa nini usipate kizuri unachokipata walichonacho hao watu wawili? Kutembea na mtu mwema tu unapata wewe. Upo katikati. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Na mjue ndugu zangu, swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yusalli ala nabii ash-shaqiy wal madhmum wal laim. Siku zote ndugu yangu ugundue, hawezi kumswalia mtume mtu muovu. La yuwaffiqu ala salati bin nabii, la yuwaffiqu ala salati bin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ash-shaqiyun wal mahrumun wal matrud zamim wal laim. Hawezi kumswalia mtume mtu yoyote mbaya, mtu muovu, mtu mwenye dhambi hawezi kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Atashughulishwa na mambo mengi, atashughulishwa na vitu vingi, atabieda, atadharau, ataacha, atakuwa yuko busy, hatomswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Lesh atadhuruna lesh, mnajua ni kwa sababu gani mtu muovu hawezi kumswalia mtume? Ni kwa sababu man salla ala nabii salatan wahida sallallahu bihi ashara, wa man salla ala rasulillahi ashara marra sallallahu alayhi ma'a marra, wa man salla ala rasuli ma'a marra sallallahu alayhi alfa marra, wa man salla ala rasulillahi alfa salla kataba Allahu bara'a lahu min an-niran, yani yuktabu min barra'ahu Allahu min an-nar. Ni kwa nini mtu muovu hawezi kumswalia mtume sallallahu alayhi wa sallam? Ni kwa sababu ndugu zangu, na wewe angalia, kama unaona mswali hapa tunasema mtume, wewe umekaa tu uswali, ujue wewe sio mwema. Mtu mwema akisema mtume lazima aseme sallallahu, hata moyoni sallallahu alayhi wa sallam. Wewe ukiona useme basi ujue min ulaika almaskurina anifa, ni katika wale tuliowataja hivi punde. Kwa nini mtu hawezi kumswalia mtume mtu akiwa muovu? Ni kwa sababu mtu yoyote akimswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo hapo Mungu anamswalia. Sasa Mungu hawezi kumswalia mtu muovu. Ndio maana mtu muovu hawezi kuwafikishwa kumswalia mtume, kwa sababu ni dairi, ni moja kwa moja kwamba ukimswalia mtume Mungu anakuswalia mara 10. Ukimswalia mara 10 mtume, Mungu anakuswalia mara 100. Ukimswalia mara 100 mtume, Mungu anakuswalia mara 1000. Ukimswalia mara 1000 mtume, Mungu anakuandika watu ambao hawatoingia pepo, hawatoingia motoni. Anakuandika uko huru na moto wa jahannam. Hizo ndio fadhila za kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe mswalie mtume mara 1000, unaandikwa mara ya 1000 ikifika nda, unaandikwa kwamba wewe tena upo huru na moto wa jahannam. Wewe tena sio wa moto, sio wa motoni tena, wewe sio kuingia jahannam. Sallu wa sallimu ala rasulillah, sallu ala an-nabiy al-adnan, sallu ala sayyidina an-nabi. Allahumma salli alayhi, Allahumma salli alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Tuwe tunamswalia mtume mwa Bwana, tusisikie hizi porojo porojo na mbambamba za watu ambao wamelia tangu alipozaliwa mtume, wakimuunga mkono Ibilisi alayhi laana, wanamchukia mtume. Raaita almunafiqina yasudduna anka sududa.
Wa idha sami'a ma anzala ila ma anzala Allah ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Utawaona watu wanafiki anapokuwa Mungu anawaambia njooni msome Qur'ani na mpendeni mtume, mfateni mtume, fanyeni mambo kwa ajili ya mtume. Utaona wao wenyewe wanakwenda kwa mtume Mungu, wanasoma Qur'ani, lakini ifike kwa mtume wanazuia watu wasifanye maulidi, watu wasimzungumze mtume, asisifie mtume, asifanyeje mtume. Hadhihi musiba wa tamatul kubra, fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Usikum bisalati ala sahibi taj al-miraj. Ya jamaa, yaqulu tabaraka ismuhu al-majid rabbul ard was-samaa. ماذا يقول؟ وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتنصرنه. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، استغفروا ربكم وتوبوا إليه واعلموا أن التائب من ذنبه كمن لا ذنب له، توبوا إلى الله. الحمد لله الذي جعلنا من أهل السنة، والصلاة والسلام على من أرسل إكمال المنة وعلى آله وصحبه الذين حبهم واتباعهم لنا جنة، ومن ثم أما بعد. أحباب أحباب أخواننا، أيها السادة والجمع الحضور، waheshimiwa waumini wenzangu na watukufu wa Islamu, punde nilikuwa napigilia msumari kwenye jeneza la wale ambao wanawavunja moyo na kuwakatisha tamaa watu ambao wanashareheka na kufurahi na kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumepiga msumari na tumevunja vichaka walivyojificha. Wa hunaka adilla min kitabi wa sunna kama qulna ani. Kuna dalili nyingi, kuna mambo mengi ya kusema, lakini kwa hutuba ya kwanza tu tumeipokea katika sura hiyo. Ndugu zangu, tasharrafat yaumul jumaa, hii siku ya Ijumaa imekuwa tukufu kwa sababu fiha ulida Adam, kwa sababu ndani ya siku ya Ijumaa ndiyo alizaliwa Adam. Utukufu wa siku ya Ijumaa sio kwa sababu sisi tunaswali hapa, ni kwa sababu Mtume anasema fiha khuliqa Adam, ndani ya siku ya Ijumaa Adam aliumbwa. Kwa hiyo siku imepata utukufu kwa kuzaliwa Adam. Kwa hivyo hata siku aliyozaliwa Mtume imepata utukufu siku kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tarehe imepata utukufu kwa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume hakuzaliwa miezi mitukufu wala hakuzaliwa siku tukufu, ili Mtume asije akaonekana amepata utukufu kupitia ule mwezi mtukufu au ile siku tukufu. La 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 wa alfu la, bal Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa fi yaumil adi wa shahrul adi, amezaliwa katika siku ya kawaida na mwezi wa kawaida. Watasharrafa yauma maulidihi bimiladihi wa shahru maulidihi bimiladi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fihi. Miezi ile inazungumzwa kwa sababu ya kuzaliwa Mtume. Siku na tarehe inazaliwa kwa sababu ya kuzaliwa Mtume. Sio Mtume anazungumzwa kwa sababu ya utukufu wa ile siku, hapana. Labda angezaliwa Ijumaa tungesema labda utukufu wake ni kwa sababu Ijumaa ni tukufu ndio maana yeye amekuwa mtukufu. La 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 wa alfu la. Wala hakuzaliwa si Dhulqa'da, Dhulhijja, si Rajab, tungesema utukufu wake labda kwa sababu amezaliwa Rajab. La, bal amezaliwa Rabi'un al-Awwal am Rabi'ul Anwar, na amezaliwa yaum al-Ithnain. Siku hizi hazikuwa tukufu kwa Wayahudi, kwa Manasara na kwa Majusi. Hawakuwa na siku tukufu, walikuwa wenyewe na Ijumaa, walikuwa na Jumamosi, walikuwa na Jumapili, ndio siku tukufu tangu na tangu. Lakini Mtume akatoka kwenye siku hizo akazaliwa siku ya Jumatatu. Miezi yao mitukufu akazaliwa Rabi'un al-Awwal am Rabi'ul Anwar. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wanapata utukufu kwa kupitia Mtume. Siku inapata utukufu kwa kupitia Mtume. Waislamu tumepata heshima na taadhima kwa sababu ya Mtume. Sijui kitu chochote kile kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukhtim kulaimati raqiqata raqraqa ruqaiqat. Nimalize hutuba yangu ya mwisho ya leo, nimsome sahabiyun jalil radiyallahu anhu. Naomba niwaletee sahaba mtukufu, mjifunze kwake, mchukue kwake, mkaishi na haya aliyoishi naye sahaba huyu. Anaitwa Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu, wahid min kutabi alwahy. Huyu ni mmoja katika wale masahaba 21 waliokuwa wanaandika hii Qur'ani.
Wanaandika wahai wakati mtume akishushiwa wahai, wanaandika hii Qur'an, wanaandika kwenye mamiti, si mangozi nini, walikuwa wanaandika na maandishi yanashika uzuri. Na ndio baadaye ikaja ikakusanywa ikawa hii Qur'an ambayo tunaiona sasa inachapishwa kwenye mashine za kiteknolojia na kadhalika. Lakini hawa ndio walikuwa wanaandika wakati mtume anasema amenijia Jibril ameniambia idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibal, andikeni. Wanaandika. Anaitwa Ubay bin Ka'b. Na huyu Ubay bin Ka'b hakujipeleka tu yeye mwenyewe kwenda kuandika Qur'an, kwamba amefika pale bana vipi na imeshuka na yeye akachukua. Mtume aliambiwa na Mungu min fawqi sab'i samawat, taarifa ilitoka mbingu ya saba ikaja kwa mtume, mwambie katika waandishi wa Qur'ani Ubay ibn Ka'b aanze na yeye kuwa mwandishi, andike, awe na wewe karibu, kwa sababu kuna vitu naye anatakiwa andike. Alipoambiwa Ubay ibn Ka'b taarifa hizi, sahabiyun jalil, sahaba mtukufu, mtu kama wewe, lakini yeye ni sahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaambiwa na Mtume Ubay, anza kuandika wahyi. Ubay anamwambia Mtume, ya Rasulullah, sammaitan Allahu sammani biismi, hivi kuandika mimi Qur'ani Mungu amenitaja kabisa kwamba mwambie Ubay bin Ka'bi aandike Qur'ani kabisa, au amekwambia tafuta sahaba yoyote mzuri unayemwamini unayempenda aandike Qur'an. Naomba unifafanulie hapo. Mtume akamwambia Allahu sammaka bismik, amekutaja kwa jina lako. Mungu amelitaja jina la Ubay ibn Ka'b, mbingu ya saba, anamtuma Jibril alete taarifa kwa Mtume Muhammad. Muhammad amwambie Ubay andika Qur'ani. Sasa Ubay ibn Ka'b siku moja yuko mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawa amesikia ya kusikia na yaacha kidogo, maana ilikuwa anasema rajifatu rajifa tatba'uha radifa, ilikuwa inazungumzwa mambo ya kifo na mauti na uzito wa mambo ya dunia yalivyo yanavyoharibika. Yule Ubay ibn Ka'b akamwambia, ya Rasulullah, inni ukthiru bis-salati alayka ya Rasulullah, fakam ajrun laka min as-salah. Mtumi, mimi ni mtu ambaye napenda sana kukuswalia wewe, kufanya swala na salamu juu yako. Naomba sasa uniambie nikufanyie mara ngapi ninapokuwa nafanya mambo yangu. Yaani nataka kufanya dua zangu afu nakuswalia, napenda sana kukuswalia wewe. Mtume akasema, ma shi'ta wa in zidta fa khair, unachoweza utakachozidisha kwenye robo ni khair zaidi, itakuwa bora zaidi. Akasema aj'alhuha sulusai, nifanye theluthi mbili ya dua yangu nikuswalia wewe. Mtume akasema ma shi'ta wa in zidta fa khair, unachotaka ukifanya hivyo na ukazidisha ni khairi. Akasema aj'aluha nisfa, je, nifanye kuwa nusu ya dua yangu, nusu naomba Mungu, nusu na kuswalia wewe, nifanye hivyo? Mtume akamwambia wa in zidta fa huwa khair, ukiongeza zaidi ya nusu ni bora kuniswalia mimi. Yule akasema fahal aj'al laha, fahal aj'al kulluha laka ya Rasulullah, je, nifanye swala zote, yani zote ni kwa ajili kukuswalia wewe tu? Yani mimi dua yangu nikikaa msikitini au nikikaa pahala nyumbani popote, dua yangu mimi nisisome Qur'ani, nisisome si dua gani, iwe ni kukuswalia tu. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa alihi, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa, niwe nakuswalia tu wewe mtume mwanzo mwisho wa dua yangu. Je, hiyo itakuwaje? Mtume sikiliza alichosema sasa. Idhan yukfar, idhan tukfa hammuka wa yughfaru dhanbuk wa tuqda dainuk. Akamwambia bila shaka, bila shaka kama utafanya hivyo basi matatizo yako yote yataisha. Hamu ni matatizo ambayo binadamu ameshindwa kuyatatua. Yaani umekwenda kwa daktari, umekwenda sijui kwa tajiri, umekwenda kwa bosi wako, umekwenda kwa mganga gani sijui, umekwenda sijui kwa kidudu mtu gani, alimradi umekwenda kwa watu wameshindwa kutatua tatizo lako. Ile inaitwa hamu, inaitwa hamu na ghamu. Sasa hayo matatizo yote ambayo yamekushinda, Mtume anamwambia yote yataisha ukiniswalia mimi, na dhambi zako zote zitafutwa ukiniswalia. Lakini na madeni haya madeni unadaiwa benki, unadaiwa sio na mitaani kwa riba, sio umekopa wapi kwenye maduka ya watu, hayo madeni unajua wewe yatalipika kirahisi kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya tura wa ya marhaba akhwanna akh alhabib allabib almahbub ahbab, ndugu zangu wapenzi wangu, ndugu zangu wa karibu yangu, jamani, pamoja na mwezi mzima wa Shawwal dhil Rabi' al-Anwar, Rabi' al-Awwal, tumemzungumza Mtume, tumefanya kila ambacho tunayafanya na tutaendelea kuyafanya. Tusisahau kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama una jambo lako lolote, mswalie Mtume. Mwenyezi Mungu amejipa ahadi, harudishi dua ambayo Mtume ametajwa. Yani afadhali hiyo vingine vingine vyote, ukimtaja Mtume basi hiyo dua lazima, hiyo ni ahadi Mungu amejilazimisha. Dua yoyote ambayo Mtume katajwa katikati yake, mwanzo, kati au mwisho, ametajwa Mtume, hairudi. Alimradi uwe na yaqini, uwe na yaqini shekhe, hairudi. Kwa hivyo wenye madeni tumswalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenye shida ya kupata watoto, watoto watukutu, watoto wafaulu, tumswalie Mtume. Wenye shida ya kazi, riski ngumu, tumswalie Mtume. Wenye maradhi yamesumbua nini, tumswalie Mtume. Wenye kutafuta sio ni nini nini nini, tumswalie Mtume. Wenye alimradi kila mtu mwenye jambo lake lolote, mswalie Mtume kwa niyatul khalisa, kwa nia nzuri kabisa. Shekhe, na kuahidi haupiti mwezi, wiki, miezi kadhaa, jambo lako litakwisha. Mswalie Mtume. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi, am Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na swala nyingine ina sifa nyingi nyingi, mswalie Mtume sallallahu alaihi, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfar lahum ar-rasul lawajadu Allaha tawwabar rahima. Hii ndio zawadi ambayo niliomba jamani, mtu akisikiliza hutuba hii asije akalaumu tena mtu. Tumekwambia mswalie Mtume kwa jambo lako hilo ambalo linakusumbua. Mswalie mara 1000, mswalie mara 10,000, mswalie mara 100, mswalie mara utakazojaliwa. Kwa nia ya Mwenyezi Mungu atakuondolea jambo lako. Hivyo ndivyo ambavyo tufundisha Ubay ibn Ka'b, sahabiyun jalil, alipomuuliza Mtume mwenyewe, Mtume akamwambia idhan yadhhabu hammuk am tukfa hammuk wa yadhhabu ghammuk wa yughfaru dhanbuka wa tuqda daynuk. Hakadha allamana as-sadiq al-masduq alayhi salatu wassalam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Allahumma ighfir lana wa li abaina wal ummahatina wal ajdadina wa jadatina wal jami'al muslimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad. Kad daqat hilatuna fadrikna ya Rasul Allah. Ibadallah, inna Allah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.